Nyie mnao dhamana kubwa sana katika nchi yetu. Uadilifu kwenu ni jambo la muhimu sana. Hautakiwi kucompromise katika uadilifu. Hautakiwi wewe kucompromise katika mambo ambayo yataleta janga katika taifa hili. La pili, pamoja na kutimiza wajibu wenu ni kudhibiti wizi wa dawa za serikali. Serikali inatoa hela nyingi za dawa. Tunaona ziara za mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wanasema hapa dawa zimeibiwa. Sio hela, dawa. Lakini dawa hizo zinauzwa. Kwa hiyo katika ukaguzi wenu mdhibiti wizi wa dawa za serikali. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli nitoe onyo, mtu ambaye wewe baadaye ukae uwe kama mwagizaji mwingine, maduka yako kibao ya kuuza dawa, kununua dawa jumla, wewe unataka sisi tukuuzie dawa jumla kwa wizi? Hapana. Tuhakikishe kwamba dawa zinadhibitiwa, haziibwi, haziuzwi kiholela. Jambo la nne ni kudhibiti vishoka. Mimi niseme, unajua Tanzania sisi bwana ni shida. Ukienda TANESCO kuna vishoka. Kwamba kuna watu wanasema wanafanya kazi TANESCO, yuko tayari wewe anakuambia nguzo ngapi zinahitajika, sijui wiring, sijui ikafanyike nini, makadi yale kupigiwa muhuri na kila kitu, mpaka unaletewa umeme, wewe mlipe hela kiasi fulani. Unafikiri anafanya kazi kweli TANESCO? Na huku wapo vishoka wanajifanya wao ndo wakaguzi, kumbe wakaguzi fake. Leo mkurugenzi amenipokea pale, anasema bwana, mimi kitambulisho changu hiki hapa. Na nyie mwabaini hao vishoka ambao wanapita kufanya ukaguzi na kutoa assurance za uongo. Lingine ni kufanya ziara za kushitukiza. Mweke ratiba hizo, kusanyeni taarifa, fanyeni ziara za kushitukiza za mara kwa mara, kuona kwamba Watanzania wanapata dawa zenye ubora, vifaa tiba vyenye ubora. Napenda kuwashukuru TMDA kwa kuandaa mafunzo haya katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwashirikisha kwa wingi maafisa wa idara ya afya mkoani kwetu. Na washauri watumishi wenzangu, msikilize kwa makini na kuyatekeleza yale mtakaofundishwa na haya ambayo nimeshirikiana nanyi kuwaeleza, tukayafanyie kazi katika maeneo yetu ya kiutendaji. Kwa maelezo hayo machache, napenda kutamka kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.